Yake ako mahali ingine anavunja nyumba ya baba. Ndio sababu niko na huzuni sana. I am a very sad man today. Mtanikubalia niongee kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu kuna vitu nataka kusema ili dunia mzima wasikie. Baba hakuwa mtu wa ODM na mtu wa Kenya peke yake. Baba alijulikana Afrika mzima, dunia mzima. So ningewaomba mnikubalie nitaongea Kiingereza kidogo ndio watu wa baba wote dunia wasikie na waelewe ni nini kinaendelea hapa leo na nini kinaendelea Kenya. Mimi ningeanza kusema hivi. Tulipoanza ODM hatukuwa na kitu, ni vile sasa unatuona hapa, lakini tulikuwa na nia wa kutumikia wananchi wa Kenya, na wananchi wakatushika mkono, wakatujenga na tukatengeneza chama kikubwa, chama kinaitwa cha ODM. So my friends, I just want to tell the world what is happening in ODM and where we are and why we are here and where we are going. Nataka mjue, the last time sisi kama wabunge tulikutana na baba, Baba told us never to say TWO TERM. Tulikutana tukakula chakula and Baba told us do not say TWO TERM. What surprised me, after Baba gave us those instructions, he started ailing. Baba akaanza kuwa mgonjwa alipotuambia tusiseme TWO TERM. What happened? Nataka nchi mzima na dunia wajue Baba alitolewa Nairobi kupelekwa hospitali ng'ambo without the agreement of his doctors. Tunataka kujua ni kwa nini. There must come a time when the circumstances surrounding Raila Amolo's death be investigated and people be told the truth. We must. We must. So we are here to tell the world the truth. The last 5 years of Baba's life, he was surrounded by scavengers, people who had been planted around him to be spies, to work for other elements. And they are the ones you are seeing in that other NDC. Those are the people who are on the payroll of another master. They never worked for Baba. Walikuwa wanajifanya wako karibu na yeye, lakini walikuwa wasaliti. Ndio unawaona pale. Hata ukiona magazeti wakichorwa, unaona wamewekewa nini? My friends, we must speak the truth. So they went around. Even when Baba was sick, there were people around him who were giving reports. Even when Baba was being buried in Bondo, someone said, yule mtu wangu niliweka pale kuniangalilia maneno, hata hakujua baba ameenda. Si kuna mtu alisema hivyo Bondo? Go and look at the news reels. So my friends, we are in a difficult position. But I want you to know what is happening huko started way back 5 years ago. Today, they have gone there to bury Baba's lifetime work. That is what they are doing there. A meeting was called in Transmara in December. I was invited to it. Nikakataa kwenda because I knew that is the day they were going to auction Baba's legacy. Sikuenda. Nilikataa.